Tuna kazi mbovu. Shout out to Bea kabisa bana kwenye production. Shout out to of course Maiwo wa video nzuri sana. Baadhi ya video safi sana kabisa bana from Juice Nera. Hii ni soundtrack kabisa bana kwa maisha yetu, sababu usiweke maisha pressure sana yani tunaishi tu kwa nguvu za jaa. Mara moja moja tu tunakaa njaa, alafu kesho waga tunadisha, alafu sisi waga hatulali njaa. Tunaweza tukachelewesha kula tu, alafu vitu vikaenda kabisa bana mwisho wa siku. You know what I'm saying? Hatuna kazi mbovu imecheza hapo ya Juice Nera. Ni saa 5 saa za Afrika Mashariki. Dakika ni 25 zimepita. Hii ni vibe yetu, vibe kama lote bana. Time ya kuingia kwenye now you know ya vibe yetu. Unajua kifo sio kitu poa sana, na kifo ni kitu ambacho haungependa kabisa bana sana anyone apitie kwenye maisha yake. Death is not a good thing. Lakini ushaikaa chini ukasema wewe your death itakuwa cost na nini? Yani nini itafanya udedi? Unaona kama mimi kenye itaniua kabisa barani hii kulingana na maisha yangu venye yanaenda kila siku, kama wewe ni mlevi basi unajua mimi pombe ndio itaniua. Unaweza ukaweka madoubts hapo kidogo, ukiwa ifariki, maybe hii pombe ndo itanimaliza, maybe hii sigara ndo itanimaliza, maybe ni bangi itanimaliza, maybe ni wanaume kabisa ndo watanimaliza, maybe ni wanawake watakuja kabisa bana kufanya mimi dedi, maybe ni uongo, maybe ni wizi. Unakaga chini sometime unasema, hata unaambiwa na mabeshte zako, we hii kitu itakuwa sometime. Sometime unaambiwa ki jokes jokes, lakini ni kitu ambayo iko very serious. Sema wiki hii kabisa bana mwanajeshi Harmonize ameongea kupitia Instagram account yake, na yeye kabisa bana akona kitu ambayo anasema ndo ikienda sana ndo kitu ambayo itamuua, na anasema hii naona kama hii ndo itakuwa the cause of my death. Kwenye obituary tukipanga panga mavitu pale utaambiwa kwamba huyu mjeshi alidedi sababu ya this thing. Sasa ni nini Harmonize anasema ndo inaweza ikamuua kabisa bana? Now you know ya vibe yetu ya kwanza kabisa ndo hii vibe yetu, now you know.
So now you know.
Yes sir, Harmonize anaongea na anasema yeye kenye itamuua ni mwanamke ambaye ako na bozemba sana. Nikisema bozemba anasema huko nyuma yaliyomo yamo, yani ndo anasema ndo itamuua kabisa yani. Mtaani wanasema nyash or something like that, si ndio ndugu yangu? Anasema nyash. Harmonize anasema yeye bozemba ndo itakuja kumuua na atakufa kama legend, legendary Tupac. Mkiona amededi basi ni bozemba imemuua kabisa bana. Amekaa chini huyu mwanajeshi Harmonize akasema mimi if I was to die today nitakuwa nimefariki sababu ya bozemba, yani huko nyuma yaliyomo yamo. Yani yeye hapendi msichana ambaye hajabarikiwa nyuma, na ikitokea yeye anakufa atakuwa amefariki sababu ya tatizo ambazo zimekuwa zimeletwa na msichana ama mwanamke ambaye ako na bozemba, yani huko nyuma yaliyomo yamo. Yani ndo udedi. Kitu kama hii inaweza ikaandikwa aje kabisa bado kwenye obituary, wakati sasa wanasoma pale like huyu mwanajeshi alikuwa hivi, amefanya mziki, amefanya matours, na hii day amededi because of this, this, this and that. Ukiangalia wasichana ambao wamekaa nao kabisa from day one. Day one alikuwa na Wolper, you know what I'm saying, bado alikuwa hivyo hivyo tu. Kajala ndo huyo hapa, na kuna allegations kabisa kwamba saizi mjeshi kuna msichana fulani toka Rwanda ambaye ako hivyo hivyo na hata zaidi. So yeye kama mwanajeshi Harmonize anasema hiyo ndio inaweza muua. Vipi wewe kiharaka sana, nini unaona inaweza kuwa the cause of your death? Yaani tunaweza sema wewe mjeshi, this thing ndio inaweza, wewe unaweza kaa chini useme this thing can kill me. Mimi pengine useme kuongea sana, yani especially kwenye radio, basi unaweza ukaongea mpaka sauti haitoki tena, basi udedi maybe, sababu ndio kitu ambacho unafanyaga sana. Wewe kama mwanajeshi ambaye unasikiliza, mrembo wangu nguvu ambaye unasikiliza, nini inaweza kukuua? Yani unaambiwaga wewe kitu itakuua. Inaweza kuwa ni tabia yako fulani mbaya ambayo inabidi uache, lakini ukishajua kwamba hii inaweza kumaliza na iko very serious, basi mtu ambaye ako na akili inabidi apunguze kidogo. Kama ni bangi unapunguza kidogo, kama ni pombe unapunguza, kama ni wanawake unapunguza mpaka unaacha, kama ni wanaume unapunguza mpaka unaacha kabisa totally. Kama ni kutolala, kama ni sherehe, basi unapunguza sherehe, unaweka to zero. Kama ni uongo, unaachana na uongo. Sasa kwa Harmonize anasema yeye huko nyuma yaliyomo yamo, yeye mwanamke ambaye ako na bozemba, amebarikiwa nyuma vizuri sana, hiyo ndio itakuwa the cause of his death. So unaweza ukamadvise aje kabisa bwana Harmonize apunguze, sababu kupunguza na kutulia possibly ya age, sababu tokea anaanza kujua hii mambo, tumeona kabisa bana mademu ambao wamekaa nao ni wanawake ambao wamebarikiwa sana kabisa bana area code fulani, you know what I'm saying? So yeye unamadvise aje? Kwa sababu kupunguza is out of the question at all, hawezi.
So inabidi kenye unamwambia ni kwamba we aende na moderation. Kila kitu ambacho unafanya, too much of anything kwa hii dunia is very harmful to your health. So inabidi kabisa atulie na yeye, achukue ma break, ajievaluate kama mwanajeshi, kama Harmonize, ajaribu pia akuja hata 254. Kuna wasichana warembo wa nguvu kabisa bana ambao wanakaa mtaani ambao hawajabarikiwa kabisa bana, huko nyuma yaliyomo yamo hawana kabisa totally, lakini wasichana wazuri ambao wanaweza sababisha, wanaweza wakajenga kabisa bana familia, kila kitu kiende vizuri. He should try out the other side too. Si ati kila siku kabisa kuna kina Kajala Mbondo hivyo. Have you all seen the pictures ya alleged new girlfriend wa Harmonize? Yo, she's big, like she's very, way too blessed kabisa hizo ku areas ambazo Harmonize mwenyewe anapendaga. So hii wiki Harmonize amekaa chini, ako kwenye tour yake ya Single Again tour, Single Boy tour by the way. Yeah, I think hii weekend ako Australia anaenda kusababisha bana pale. Na kuna possibility pia akiwa pale yeye ndio itakuwa focus yake, anaangalia wale watu sababu ni single boy sasa hii. Ni single boy. So kwenye tour, world tour ya single boy tour, anaangalia wasichana ambao wamebarikiwa nyuma pekee, na anasema hiyo ndio itakuwa cause of his death. Mwanajeshi akisema hiyo ndio itakuwa mwanajeshi akisha predict, akikaa chini amesema inaona kai ndio itaniua, basi ni kitu serious, inabidi atulie kidogo. Na wewe nataka ujiulize mtaani mahali huko, kama unasikiliza online either kwenye Zeno ama whatever tu, hebu jiulize nini inaweza kudedisha? Nini inaweza kudedisha? Ukishajua ni hii kabisa ndo tabia ambayo niko nayo, wewe inaweza nitoa kwa hii dunia niache kula ugali na nini, basi hebu jifunze ku tone down kidogo, tulia kidogo. Ama wazungu wanasema proceed with moderation. No, now you know ya kwanza. Now you know.